Mimi ambaye huwa nafahamu uzito na ugumu wa kazi yenu, kwa sababu tumekuwa tukitokea kwenye shows nyingi, nafahamu jinsi ambavyo huwa mna struggle kutengeneza show nzuri.
Yeah, true.
Leo kuna kitu nimeona, kuna vitu havikwenda sawa, alafu timu yako yote ikakukimbilia kwamba yo, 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 tusali tusali. Ni moments ambazo mashabiki hawakutani nazo, wanakutana na shows.
Yeah, sure.
Niambie kuhusiana na ile moment kwanza, kwa sababu the whole crowd was like njoo tusali, njoo tusali.
Yeah. Unajua inatokeaga mkiwa mmepanga kitu kwenye show yani iwe vile ambavyo mnataka, afu then inatokea labda muziki unakata, sijui nini. Kwa hiyo tunachokimbilia hapo ni kusali na sio kingine, kwa sababu tunatamani kile ambacho tunakitamani kitoke kama kilivyo yani.
Yeah. Umewahi kukutana na scenario gani ambayo ilikudisappoint? Maybe you've never shared kwenye Instagram na nini, lakini ipo moyoni mwako na kwenye kichwa.
Ndo hizo hizo tu, sio kubwa sana. Unaweza ukakaa katikati mziki ukakata au sauti ikakauka ghafla ukawa unashindwa kuimba. Yani ziko nyingi. Yeah, lakini hizo ndo chache.
Nice.
Okay, Nandy, samahani kwenye hili. Hatukuweza kupata nafasi ya kupiga story na wewe hapa katikati, ubize shows na nini na vitu kama hivyo. Kulitokea issue nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya clip zako kupostiwa kwenye Insta story yako, ulikuwa ukilalamika kuonewa na baadhi ya, I mean, media ambayo pia inasemekana hamko vizuri kati yako wewe na Wasafi. So far issue ikoje? Mmeyamaliza na shida ilikuwa ni nini hasa?
I think so, yani haya mambo yalishapita na sidhani kama ni muda mwafaka kuliongelea ile, lakini wanukuu kitu. Hayo ni maneno watu walikuwa wanayasema, sio kwamba nina itilafu na mtu yoyote. Niliconcern kile ambacho kilikuwa kinaongelewa kwa muda ule, kwa sababu nilikuwa nimeona tu vitu vimefufululiza kidogo, afu naona mbona vipi, mbona yani kama kila siku. Lakini sio kama na tatizo na mtu, kila mtu ana uhuru wa kuongea kile ambacho ana feel, kama ambavyo labda watu wengine wanakuwa uhuru kufeel kuniongelea mimi wanachojisikia, na mimi ndivyo nilivyoongea nilivyojisikia kwa muda huo, lakini sina beef na mtu.
Nice. Kwenye hiyo point Nandy, kuna watu wali rise wakawa wanatoa comments zao, wengine waliguswa na ulichosema, wengine wali criticize kwa sababu wanatokeaga hao watu, you understand?
Yeah, wapo ya.
Keisha alisema don't blame sana kwa sababu hata kwenye kupanda kwako kuna watu walishushwa. How do you unaipokea vipi hiyo comment?
Well, yeah, afu niliiona, sijaelewa dadangu Keisha alikuwa amemaanisha nini kuhusiana na wengine walipandishwa wakati walishushwa wakati mimi napandishwa, right? Alisema hivyo. Sijui kiukweli alimaanisha nini, kwa sababu yeye ni mkongwe kwenye game, anajua vitu vingi. Labda mimi hicho kitu kinatokea nilikuwa sijui, labda yeye anajua. I think kuna siku najua nitakutana naye atanielezea vizuri, nisimjudge vibaya, labda nikikutana naye atanielewesha vizuri alimaanisha nini kuandika hivyo kwenye mtandao ya.
Yeah. As a female CEO tena ambaye unashindana na watu wengi sana ambao wana talent zao pia na wanajua fitna zao pia, kwenye vitu, kwenye kazi zao, you understand? How is the pressure kuwa pale kukutana na hayo maneno, kuwa mama wa familia, kuwa mke wa mtu and then kuwa mama wa watoto, alafu pia kuna mashabiki ambao hawataki kuelewa hizi vitu zote, wenyewe wanataka muziki tu na ziwe hit. How is the pressure?
Kawaida, kiukweli ni kawaida kwa sababu niko kwenye hizi situation za pressure za muziki tangia naanza muziki. Mi niko sawa kabisa, nisiongee uongo. Pressure tunazipenda kwa sababu zinaleta chachu ya kutengeneza muziki mzuri. Unajua unapokuwa mtu anaongea hivi anaongea vile, unapata hasira, ndo anatengeneza hit song. Ukiangalia kwa mfano kama wimbo wa Falling umetoka, umepokelewa vizuri, unafanya vizuri sana. Ndio hasira tunaelekezewa humo, yani mtu akiongea ndo unafanya kazi. That's it.
Mambo yanaenda.
Okay, sawa Nandy, lakini pia niombe samani pia kwenye hili.
Sawa.
Juzi kati tulienda mahakamani pale Kinondoni na tukapiga story na Mwijaku.
Okay.
Tulimuuliza baadhi ya vitu ambavyo pia kilipelekea nyie kupelekana mahakamani. Tukawa tumemuuliza hamkufikiria kuyamaliza kama familia mpaka ikapelekea kupelekeana mahakamani?
Yeah.
Wewe inasemekana kwamba umemlipa pesa ya kile ambacho pia kinasemekana kwamba ni tangazo na ulitakiwa ulipe na mambo yakaenda ndivyo sivyo. Ilikuwaje situation kati yako wewe na Mwijaku?
Lakini pia umeipokea hukumu ambayo imetoka kwa mujibu wa Mwijaku.
Kiukweli kutoka moyoni sio sehemu sahihi ya kuliongelea hili swala. Hili swala liko kisheria na mimi ningependa nilimalize kisheria. Siwezi kwenda njia ya mwenzangu anaenda kimtandao, mimi naenda kinjia ya sheria. Sheria ndio itatoa majibu kama nimelipa, sijalipa, nadaiwa, sidaiwi.
Okay, lakini kwenye hili pia hamkutaka kuyamaliza kifamilia. Najua wewe ni umetokea pale Clouds na Mwijaku yuko pale Clouds. Hamkutaka kuyamaliza kifamilia?
Sasa kutokea Clouds sio kwa familia. Clouds ni familia yangu, afu sisi wote pale ni tuko pale. Kwa unaweza ukawa familia yako ni Clouds lakini mtu wa pale asiwe familia yako.
Okay. Kuna namna ambavyo umejifunza kutokana na hii situation labda?
Najifunza kila siku. Unajua sometimes linalotokea mbele huwezi kuliona katika maisha. Tunajifunza kutokana na watu wapya tunaokutana nao na vitu kama hivyo. Ni moja pia ya fundisho.
Okay. Hongera sana kwa show.
Asante, nashukuru.
Okay. Ni mara mwisho lini da maeneo ya Chang'ombe hapa labda Temeke?
Temeke honestly. Mara ya mwisho. Mimi nafanya show nyingi sikumbuki.
Okay. Sawa, umezunguka na Serengeti by the way, mikoa mingi sana.
Yeah.
Final leo ni tumemaliza hapa Dar es Salaam. Tuambie kuhusiana na feedback ya show za mikoani ilikuwaje mpaka leo tumemaliza?
Yaani kila kitu ni perfect. Tunafurahia kila kitu kiukweli, utaratibu, tumefurahia organization yao, sound and everything is perfect kiukweli.
Okay. Sawa, una maintain vipi? Sasa hivi we ni mama, malezi na nini na familia inakuangalia so far, lakini pia unatakiwa uende mkoani uje kwenye show kama hivi. Una maintain vipi situation ya malezi na vitu kama hivyo?
Maintenance iko vizuri. Na shout out kwa mamangu mpenzi amenifanya ulezi uwe ni mwepesi sana kwangu na enjoy, nafanya kazi huku nalea, ni kitu ambacho na enjoy sana.
Okay. Energy ya ikoje kwenye stage?
Iko vile vile. Yes.
Okay.
Oh baby, umenikamata your eyes on me. Kwa moyo hakuna matata, shaka kambi.
Twende.
Hauna baya, hauna dhambi. Tazama usoni, my one and only. Nime falling kwa penzi lako shaka. When you call me, sauti yako laini kama tata.
Hey,
In the morning, nacheza rumba chaka chaka. And you know me.
twende.
When you call me, yeah.
1, 2, 3. Ni mapenzi. Hey! Sando nini navyompenda huyu hapa. Si vinavimba nikitembea. Hey! 1, 2, 3. Oh. Wewe. Siwasikii, siwasikii.
Kucheza, taimba na kucheza.
Hey.
Kucheza, taimba na kucheza.
Time kucheza, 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 kucheza.
Taimba na kucheza. Taimba na kucheza.
Oh. Twende.
Be my falling kwa penzi lako shaka.
When you
When you call me, sauti yako laini kama in the morning, nacheza rumba chaka.
twende.
And you know me.
1, 2, 3.
Yeah.
Bana, bado sijasikia. Nataka tuimbe hii.